Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kutaka zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa GIGY Money na Juma Lokole yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya GIGY Money kuwa ametoa kauli nzito kweli kweli kwenda kwa Kajala pamoja na Zari the Boss Lady kwamba jamani, msionee wivu kwa sababu eti wana miaka sijui miaka mingi, sijui wana miaka 40, sijui wana miaka 50, eti wanafanya masajali. Hapana, ni maisha yake mtu kachagua. Kwa hiyo Kajala kujiachia, kukaa uchi, kukaa si namna gani vipi, mara kuishi maisha ya kibinti binti, ni maisha ambayo kachagua yeye. Kwa hiyo hakuna kumwonea wivu. Ye mwenyewe Gigi nakwambia, ye mwenyewe anatamani kufanya surgery hata kama atafikisha miaka 50. Kwa hiyo wote ambao mnamuongea Zari si kafanya surgery, umri umekwenda inabidi aache, hapana. Hakuna mtu yeyote ambaye anapenda kuuzee. Kila mmoja anatamani kuwa kijana siku zote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anafurahia eti mimi ni mzee, mimi nafurahia uzee. Hapana, Gigi anakwambia hicho kitu hakipo. Ni wachache sana ambao wanafurahia eti mimi ni mzee, niridhike na uzee wangu. Ukiwa na pesa, kila mmoja anatamani kuwa kijana. Sasa maoni ya watu kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu hapa akasema kwamba mimi nachompendea GIGY Money, yupo real, yani anasemaga ukweli, yani hanaga kona kona za ajabu, akikuchana na kuchana kabisa. Wasi kwamba ila wabongo jamani, mamake na Cristiano Ronaldo ana umri mkubwa zaidi ya Kajala na bado alipiga picha akiwa amevaa swimming costume, tena akiwa na mwanae pamoja na other family members. Ila cha ajabu mnaenda kumhukumu na kumwataki Kajala Masanja ambaye kajiposti zake kwake na wala hana time na mtu. Mtu anakuja kumwandama kwa maneno, anamtukana, anamfedhesha. Hicho sio kitu kizuri jamani. Ni kawaida tu jamani, kuvaa nguo au kuvaa au kujiachia na kufanya surgery ni kitu vya kawaida sana. Wasema tafuteni nikiwa nimelewa nije niwaambie wanawake mastaa ambao wana watoto wakubwa. Hiyo ni kauli ambayo GIGY Money ameitoa kwamba kuna mastaa wengi tu wana watoto wakubwa, lakini siku akilewa basi atakuja kuongea ukweli juu ya hao mastaa ambao wana watoto wakubwa na wametulia tu. Wasema kwa nini bikini, mbona hata wazee miaka 90 wanavaa? Jamani, mbona mnamwandama sana mwanadada Kajala Masanja, utafikiri yeye ndo mtu wa kwanza. Wasema elewa neno boga, wasema ukavaa na saa kali. Wasema kwamba ila sasa mbona Kajala si mkweli, mara 80 mara 40 wapi na wapi. Wasema jamani, oh, malaya. Wasema kwamba du, mwandishi aamini kabisa kile ambacho wanakutana nacho. Wasema mwandishi kaumbuka kweli kweli, maana alijua labda GIGY Money atamchamba Kajala Masanja, lakini Kajala sasa amekuwa ametetewa kweli kweli na huyu dada. Kwa hiyo lazima ameumbuka ndugu yetu mwandishi wa habari. Wanasema kwamba nachompendea GIGY Money hajawahi kuwa yupo real, ni mtu ambaye akiongea anaongea ukweli, yani mtu ambaye hapindishi. Nyekundu ni nyekundu, nyeusi ni nyeusi, na ukweli unabaki kuwa hivyo. Namkubalia hicho kitu tu, hakuna kitu kingine ambacho namkubalia mimi. Wasema GIGY Money, naomba uje tuambie hiyo listi ya wanawake ambao wamezaa watoto. Okay, listi ya wanawake ambao wamezaa watoto afu wamewaficha, tunataka tujue, maana kumbe tulikuwa tuna date na vibibi. Kwa hiyo GIGY Money yeye taarifa zote anazo, yani yeye kila kitu anacho, yani ni swala muda tu, akiamua kukumbua anakumbua kweli kweli. Kwa hiyo wale wanawake ambao wamezaa watoto halafu mkawaficha, ipo siku Gigi atakuja kuyamwaga, ataweka live na mtabaki kumbuka, mtabaki kulialia tu, mtabaki kwa kusema oh, tungejua Gigi tusimwambie chochote. Sasa GIGY Money naye kashajua ukweli wote kama mimi nina mtoto mkubwa, sasa inakuwaje kwa mfano. Kwa hiyo mambo yatakuwa kama havyo, yatakuwa mambo kama hayo. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Wanasema kwamba shida ni nini? Shida ni pale ambapo siri zako unamwambia GIGY Money, halafu Gigi anakwambia nikilewa nitakuja kuambia ukweli. Hapo naishi bila amani moyoni. Yaani GIGY Money sio mtu wa kumwamini kabisa, umwibie na umpatie siri zako zote. Lazima uwe makini kwamba ipo siku akilewa atakuja kuzitoa. Wanasema kwamba Juma Lokole, GIGY Money namkubali sana, ni mtu ambaye yupo real, yani hajawahi kuongea kitu ambacho hakina maana. Anaongea ukweli, ukweli na ukweli kweli kweli. Mambo ni mengi, mambo ni hatari kubwa. Wasa kwamba jamani, mimi nampendaga huyu mwanamke GIGY Money, hajawahi kuwa mtu mnafiki. Kitu ambacho anakichukia anakwambia sikipendi. Na kitu ambacho anakipenda anakwambia anakipenda. Ni mtu yupo real. Yani hicho tu ndio kitu kinanifanya niendelee kumshabikia huyu mwanamke GIGY Money. Wasa kwamba Kajala Masanja ana miaka kwani mingapi? Ana miaka 40 kulingana na yeye. Siku ya juzi alikuwa anasherehekea ana miaka 40, binti yake na miaka 21. Kwa hiyo amempata mtoto wake akiwa na miaka 19. Kitu kama hicho. Manake ni umri, of course, ni umri wa kawaida kuzaa, na watu wengi of course wamezaa wengi sana wakiwa na miaka hiyo, miaka 19, miaka 18, 17 kushuka chini. Kwa hiyo Kajala Masanja alizaa mapema kweli kweli, na mtoto ni huyo huyo tu, japokuwa tunakuambia kwamba jamani, tunaomba basi uweze uhakikishe basi unaleta mtoto mwingine tena, maana huyo mtoto inatosha sasa, ameshakuwa sasa analeta mtoto mwingine wakati hana mwanaume wa kuzaa naye jamani. Kwa hiyo mvumilie tu, siku moja akipata mwanaume basi ataletea mashabiki zake ambao mnataka mtoto mdogo wake na Paula. Maana Paula mwenyewe pia huwa anamwambia mamake, mama, naomba ongeze basi mtoto mwingine na mimi niwe na mdogo wangu, sio wewe kila siku mtoto ni yule, ni mimi peke yangu. Sasa inakuwaje mama, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo jitahidi mamangu uongeze mtoto mwingine. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye inapojaa akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Subscribe, like na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi taarifa zetu ambazo sisi tunakuletea kila siku, ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. Subscribe, like na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi. Ciao.